Gani mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote unapotegea taarifa hizi za yanayojiri. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia tukiendelea kufuatilia yale matokeo yanayojiri katika vikao vya kamati ya uteuzi ya Bunge la Kitaifa inapoendelea kupiga msasa wa wateule katika nafasi za serikali, ikiwemo yule waziri mteule wa nafasi katika afisi ya masuala ya Afrika Mashariki na vilevile ustawi wa maeneo, Beatrice Askul Moe, ambaye amefanyiwa usaili na kukamilika ndani ya muda usiokuwa mrefu, ikiwa sasa hivi vikao vya bunge vimekwenda katika mapumziko. Kumbuka Beatrice Askul Moe atakuwa anashikilia afisi ya Wizara ya Masuala ya Afrika Mashariki na ustawi wa maeneo. Akiwa ataidhinishwa na bunge, basi atakuwa ni mwanamke wa kwanza kutoka jamii ya Turkana kushikilia wadhifa wa waziri katika serikali tangu kupata uhuru kwa taifa la Kenya. Vilevile pia mwaka 2022 alishawahi kuchaguliwa na kuhudumu kama mmojawapo wa wabunge katika bunge la EALA kupitia chama cha ODM. Vilevile pia ni atakuwa yeye anashikilia nafasi hiyo ya masuala ya Afrika Mashariki baada ya kuteuliwa na kufanyiwa usaili na Rais William Ruto siku ya Jumanne. Tutakuwa tunasubiri kuona iwapo watakuwa wanampitisha pale bungeni na ripoti kutolewa baadaye kuhusiana na nafasi hiyo kuchukuliwa na Beatrice Askul Moe. Vilevile watakaporejea kutoka mapumziko pia watakuwa wanafanya mchakato wa kumhoji Dorcas Agik Oduor ambaye anatarajiwa kushikilia nafasi ya mwanasheria mkuu iwapo ataidhinishwa na bunge. Dorcas atakuwa anachukua nafasi ya Justin Muturi ambaye alikuwa awali ni mwanasheria mkuu katika nafasi hiyo kabla ya kuvunjiliwa bunge ama kuvunjiliwa kwa baraza la mawaziri, samahani. Na sasa hivi Justin Muturi anashikilia nafasi ya waziri wa huduma za umma baada ya kula kiapo hapo jana. Dorcas Agik Oduor ana tajriba na uzoefu katika masuala ya sheria kwa zaidi ya miongo mitatu na vilevile ameshawahi kuhudumu pia katika afisi ya mwanasheria mkuu na atakuwa anashikilia nafasi hiyo, lakini ameshawahi kuhudumu kama naibu afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na sasa hivi pia ni katibu katika afisi hiyo ya ODPP. Tutakuwa tunasikiliza na kuona iwapo atakuwa anafanya vipi katika mahojiano kwenye kikao na kamati ya uteuzi ya Bunge la Kitaifa ndani ya muda usiokuwa mrefu. Tunaendelea kufuatilia taarifa hizo mtazamaji, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo wadau katika shirika la